Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Mbele yetu kuna kitabu Vaa Taji la Thawabu kwa kuswali swala ya Dhuha huzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu, kitabu ambacho kimekusanywa na Al-Akh Al-Ustadh Al-Fadhil Abu Muhammad Hasnuu Murkombo Az-Zinjibari At-Tanzani waffaqahu Allahu ta'ala wa ghafara lahu. Kitabu hichi Vaa Taji la Thawabu kwa kuswali swala ya Dhuha huzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu, ni kitabu ambacho kimeandikwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024, na vile vile kikachapishwa kitabu hichi tarehe 6 mwezi wa 4 2025, na kimechapishwa Maktabatul Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala Zanzibar. Anasema Sheikh katika yale ambayo aliyoyakusanya na kuyaelezea ndani yake, kwanza tutaona utangulizi wake, pili hukumu ya swala ya dhuha, tatu wakati wa kuswaliwa swala ya dhuha, nne wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuiswali swala ya dhuha, tano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala ya dhuha, ambaye yeye ndiye kigezo chetu chema. Pia nukta nyingine ambayo tutaisoma ni wema waliotangulia walikuwa wanajihimiza kuswali swala ya dhuha. Pia tutaona fadhila zilizokuja kuhusiana na ubora wa kuswali swala ya dhuha. Pia tutaona kauli za wanaochuoni juu ya umuhimu wa kuswali swala ya dhuha. Pia tutaona insha Allah namna ya kuswali swala ya dhuha. Pia tutaona dua ambayo husomwa baada ya swala ya dhuha. Pia tutaona faida zinazopatikana katika dua ya baada ya swala ya dhuha. Pia tutafahamu kuswali swala ya dhuha kwa jamaa. Je, jambo hilo kwa maana linafaa au halifai? Pia tutaona faida zinazopatikana katika hadithi hii ya Ubaidullah, yaani pia tutaona faida zinazopatikana katika hadithi hii ya Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Pia tutaona mtu ikimpita swala ya dhuha kuiswali ndani ya muda wake ataruhusiwa kuswali kwa kuilipa. Tutaona pia jambo hilo. Pia tutaona nasaha juu ya kuchunga muda wa swala ya dhuha kila mwenye kutaka kuiswali swala ya dhuha. Pia hafidhahu Allahu ta'ala katika yale ambayo ameeleza humo ndani yake, swala ya ishraqi ndiyo swala ya dhuha na sio swala ya ishraqi, ni swala maalum. Kivipi? Endelea kufuatilia sauti hizi. Lakini pia tutaona mtu ambaye ameswali swala ya asubuhi kwa jamaa na akaswali rakaa mbili za dhuha, je, anaruhusika kuswali rakaa nyingine? Pia tutaona baadhi ya shubha zilizokuja kuhusiana na swala ya dhuha na jawabu zake, kwa maana kwa wale ambao wanaona kinyume chake kwamba hii swala haijathibiti. Pia na mwisho tutapata kufahamu mambo yaliyozushwa katika swala ya dhuha. Hayo ndiyo mukhtasar wa yale ambayo Sheikh hafidhahullah ameyakusanya katika kitabu chake hichi Vaa Taji la Thawabu kwa kuswali swala ya dhuha huzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu. Utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa njema zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, Suratul Baqara aya 21. Maana yake, enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni nyinyi na wale ambao waliopita kabla yenu, ili mumche yeye, yani mpate kuwa wenye uchamungu. Na akasema tena Allah, Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Suratu Dhariyati aya 56. Maana ya aya hiyo, na wala sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi tu. Hili ni lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba majini na binadamu kwa ajili yake, nalo ni kumwabudu yeye tu. Basi ewe Muislamu, zinduka na shikamana na lengo lako la kuletwa kwako hapa duniani, na kila kinachowezekana kukifanya katika utiifu basi kimbilia kukifanya. Na huu ndiyo wasia wa Mtume, sala na salamu ziwe juu yake, kama zilivyokuja hadithi ambayo hadithi ya kwanza anasema hafidhahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni ndefu, lakini katika hayo Mtume anasema fama amartukum min shay'in fa'tu minhu mastata'tum wama nahaitukum min shay'in fajtanibuhu. Rawahu an-Nasa'i, hadithi nambari 2618, wa Ibn Majah, na vile vile Ibn Majah hadithi nambari 3705. Maana ya hadithi hiyo kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, basi yale niliyowaamrisha katika jambo lolote lile liendeeni kwa kadiri ya uwezo wenu, yani kadiri mwezavyo, na yale niliyowakataza basi jiepusheni nayo. Kisha anaendelea kusema, anasema sala na salamu ziwe juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kama Allah alivyosema, na wala hatuja kutuma isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Basi yeyote atakayemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuyashika mafundisho yake kiusahihi kama alivyoyafundisha, mtu huyo atakuwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia, na panatarajiwa kwake hilo akifika mbele yake, yani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mafanikio yake atayapata duniani kadhalika na wapi na akhera. Nani? Yule ambaye atashikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Kisha akaendelea kusema hafidhahullah, ama baada ya maelezo hayo yaliyokusanya shukrani na sifa pamoja na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia swala ya dhuha na fadhila zake na yale yote yanayofungamana na swala hiyo, na tumekipa jina Vaa Taji la Thawabu kwa kuswali swala ya dhuha, kuzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu. Kisha akasema Shekhe hafidhahullah katika huu utangulizi, tunatarajia kwa yule ambaye atakayesoma kitabu hichi kitamuongoza katika usahihi wa utekelezaji wa ibada yake ya swala ya dhuha, na ataepukana na yale yaliyozushwa katika ibada ya swala ya dhuha. Mwisho kabisa anasema tunamwomba Allah jalla jalaluhu akifanye kitabu hichi ni mwongozo na nuru katika masala ya swala ya dhuha, na ajalie pia kazi yetu hii iwe ni kwa ajili yake na iwe katika mizani ya mema yetu katika siku ya kukutana naye, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule aliyemwendea, yani aliyekutana na Allah na moyo uliosalimika, kama anavyosema Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, Suratu Shu'ara kuanzia aya ya 88 mpaka 89. Maana yake ni kwamba, na pia tunamuomba Allah, yani maana yake hizo aya, pamoja na kwamba Sheikh kuiacha maana yake yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakutana na Allah na moyo ambao umesalimika. Kisha akasema, na pia tunamuomba Allah awasamehe maiti wote wa Kiislamu na ayabadilishe makosa yao na yawe katika mema yao, amin. Kisha akasema kunukuu aya ya Allah inayosema faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima, basi hao ndiyo Allah atabadilisha basi Hao ndiyo Allah atabadilisha mabaya yao na kuwa mema, na amekuwa ni mwingi, yani amekuwa Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehma. Amin. Utangulizi huo umeandikwa na Abu Muhammad Hasnuu Amur Azinjibari at-Tanzani, ameuandika katika tarehe 11 Rabiul Awwal mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 14 mwezi wa 9 2024 Miladia. Wallahu a'lam.